Babu taghtiyati almar'ati wajhaha. Anasema wafaqahu Allah ta'ala, babu taghtiyati almar'ati wajhaha, mlango unaobainisha juu ya uwajibu wa mwanamke kuuficha uso wake, kuufunika uso wake, taghtiya, kufunika. Taghtiyati almar'ati wajhaha, kufunika mwanamke uso wake, bihadrati arrijali alajanibi, pale anapokuwa katika hadhara na mjumuiko wa wanaume alajanibi, watu kando ambao wanafaa kumuoa. Fa in lam yakun rajulun, kama hatopatikana mwanamme mahala hapo alipo, jaza lilmar'ati, inafaa kwa mwanamke an tubdiya wajhaha, kudhihirisha uso wake. Hadithi ya 39, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Anasema waffaqahu Allah ta'ala, an ibn Umar, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, qala, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, la tantaqibu al-mar'atu al-muhrima, la tantaqibu al-mar'atu al-muhrima, asivae niqabu mwanamke aliyehirimia. Muhrima, aliyehirimia ibada ya haji au ibada ya umra, akishakuwa tayari ameshahirimia kwa haji au umra, labbaik allahumma hajja au labbaik allahumma umra, akatoka kwenye miqati akawa anaelekea katika ibada yake hiyo, haruhusiki kuvaa niqabu. La tantaqib min an-niqab, kwa maana asiustiri uso wake kwa niqabu. Hii ni dalili kwamba ambaye hayupo kwenye ihram mwanamke anatakikana austiri uso wake. Baadhi ya watu wa batil walipoiona hii hadith wakaanza kurusha batili zao, wakauliza, ikiwa mwanamke uso wake ni uchi, mbona hapa ameambiwa uweke wazi? Kwa nini anaamrishwa hapa avue niqabu, asivae niqabu? Kama uso wa mwanamke ni uchi kama mnavyodai nyinyi ambaye mnalazimisha niqabu, mbona hapa anaambiwa avue stara yake? Ahlul ilmi wanajibu ufahamu huo kwamba ufahamu ni ufahamu mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli ametoa amri kwamba mwanamke muhrima asivae niqab, la tantaqib. Lakini wakati huo huo waliposema hayo hakumuamrisha au ache wazi uso wake, alichomkataza asivae niqab, lakini bado hajamwambia au ache wazi uso wake, kwa yale ambayo tutayaona katika baadhi ya al-ahadith. Kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mwanamme ambaye ni muhrim, ambaye amehirimia ibada ya haji au umra, asivae kanzu, lakini bado hajamwambia kwamba akae uchi.
Asivae kanzu, havai kanzu wala havai suruali, na hajamwambia akae uchi. Ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim katika Bada'i'ul Fawaid. Kwa hiyo kujenga hoja kupitia hii hadithi kwamba eti uso wa mwanamke si utupu, kujenga hoja huko hakuko sahihi. Anasema la tantaqibu almar'atu almuhrima, asivae niqabu au havai niqabu mwanamke ambaye yuko kwenye ihram, ahallat bilhajj au al-umra. Wala talbasu alquffazaini, wala asivae kufazi mbili. Kufazi, kufaz ni kitu wanavaa wanawake mikononi mwao, inaziba vidole, kadhalika inaziba kiganja, inarefuka inakuja mpaka kwenye dhiraa ya mkono, karibia na kiwiko au kisukusuku, mithili ya socks ya au gloves fulani ndefu mpaka inafika. Hiyo ni kufaz. Wala talbasu alqufazaini, wala asivae akiwa katika ibada ya haji kufazi mbili. Haina maana kwamba mikono yake yatakiwa ionekane, sivyo hivyo alivyokusudia Mtume sasa.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.